Nilizaliwa nikiwa mwanaume, nikapewa suruali nivae, ila baada ya miaka 15 nilibadilika na kuwa mtoto wa kike. Ililazimu nikubali hali hiyo, nikachukua gauni na sketi nikavaa. Bwana, hiyo anaita Yoranda, binti mwenye jinsia mbili. Kama bado hujasubscribe, ni kukumbushe tu uweze kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kuweza kupata simulizi zetu kila pale ambapo tutakuwa tukiachia simulizi mpya. Kama umesubscribe, nikwambie asante sana. Ni hali ngumu mno nilikuwa napitia shule. Walimu walinishangaa kwa nini nivae sketi tena wakati toka awali nilikuwa navaa suruali. Wanafunzi wenzangu walianza kunicheka, wakazani tayari nimeshahama kundi, wakazani nimeharibikiwa. Hawakuweza kuamini hata kidogo, kwa nini nivae sketi wakati toka nikiwa shule ya msingi nilikuwa navaa suruali. Licha ya hivyo, jina langu darasani lilikuwa ni la kiume. Wakati huo mabadiliko ya mwili yalishachachamaa, matiti yalianza kuota, shepu na mwili wangu zilianza kubadilika.